Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona sasa hivi Paula ameamua kuwa wa moto sana, amechachuka na watu wanasema kwamba amekaribia kuolewa. Paula akiwa zake kule masomoni, naamini sasa hivi itakuwa ni likizo, maana mitandaoni amekuwa mwingi sana, wakati kipindi cha nyuma kidogo alipotea. Lakini toka Krismasi pale mpaka sasa hivi na mwezi huu wa kwanza anaonekana mitandaoni yupo sana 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 sana. Yupo amechachuka, amekuwa ni wa moto moto zaidi. Sasa Paula bana ameweza kuposti video hapa akiwa anaimba wimbo wa shemeji yake, wimbo wa kwake Diamond Platnumz, japokuwa ameshirikishwa na The Ben, akiwa anaimba ngoma, anaenjoy maisha kama yote, anakata kiuno. Juma Lokole akaja akachukua ile video akaiposti hapa na kuandika neno zito sana, neno la moto. Kwa sababu asili inasemekana huyu binti huyo anaweza kaolewa muda sio mrefu, lakini pia leo kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni mara moja moja sana Paula kumuona na comments kwenye page za watu, amekuja hapa kwa Juma Lokole akatia neno lake. Hebu tuangalie kwanza video ya mrembo huyu Paula akiwa anakata kiuno mdogo mdogo, akiwa anacheza wimbo wa kwake wa shemeji yake Diamond Platnumz pale, tell me why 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 why, awi boda boda boda, awi boda boda, chocho tu chocho. Juma Lokole akaja kuposti video kama tutaka kuiangalia, alafu akaja kusema kwamba Paula wangu star pekee, mrembo kabisa. Paula wangu star pekee, mrembo kabisa. Huyu akaja akasema kwamba, akaja akakomenta kusema kwamba kamekonda kana kazi ya kujibinua kama James Delicious, kapumbafu haka. Wasema kwamba huyu mtoto shepu hana maana, ukiangalia picha zake na video zake kama watu wawili tofauti. Mnampiga picha Paula, acheni kumwekea shepu, mnamkosesha amani ya kushuti video. Yani hana shepu kabisa, lakini kwenye picha zake anaonekana ana shepu kubwa sana, lakini ni flat kabisa, ni plain, hana kitu chochote, yani wowowo haripo. Wanasema da, umetisha sana, umeandika kitu cha ukweli kabisa. Unasema kwamba yani na ndo maana ana picha nyingi kuliko video, na ukibahatika kuona video zake basi utaona kavaa t-shirt kubwa kama la Pepe Kalle. Wanasema kwamba Tanzania ni tamu sana, yani unaanzaje kuihama? Kwa mfano kwa kweli nchi yangu hii ni burudani kabisa. Wanasema kwamba hata asijishaue, hata ajishaue vipi bado hamfikii Feima. Yani Feivani kwa uzuri huyu mwanamke anaingia mara nusu, mara tano na nusu. Okay. Unasema kwamba acheni kuwagombanisha jamani. Sasa Feima, sasa mbona kila kitu Feima anajua nyie njoo ndo mnawagombanisha watu. Unasema kwamba kabisa umeongea ukweli, Feima hamfikii. Okay, Paula hamfikii Feima hata kidogo. Okay. Unasema anapenda kujibinua muda wote, yani saa zote yeye ni kucheza tu. Mbuzi kagoma picha ya darasani hakuna elimu ya Uturuki bwana, ni raha sana. Yani huyu mtoto shule haimo, yeye kutwa ni kujibinua binua tu kwenye mitandao ya kijamii na kuposti. Elimu ya Uturuki kwa kweli ni ya ovyo. Huyu anasema kwamba huyu mbona anapenda kukaa kushoto, alafu kama anaumwa tumbo hivi, yani huwa tu siku zote ameinama, kila siku amejiinamia tu. Anyoke basi tumuone kama kweli anacheza. Huyu anaitwa Michambo OG akasema kwamba fashion ni modo wangu, bi harusi mtarajiwa kajitahidi kupungua, kashea kasare, okay, kashela kamkae vizuri. Okay, anasema kwamba fashion ni modo wangu, bi harusi mtarajiwa kajitahidi kupungua, kashela kamkae vizuri. Paula akaja akamjibu na kusema kwamba ujue wewe ni mchawi kabisa, sijui umejuaje. Paula OG kabisa yeye mwenyewe akaja kusema kwamba ujue wewe ni mchawi kabisa, sijui umejuaje. Akaja kumwambia kwamba sana sio kidogo, mimi ni mchawi haswa. Wasema aisee, Paula ni mrembo sana jamani, ni mrembo mno. Feima atasubiri sana kumfikia huyu binti. Huyu binti ni mzuri, ni mzuri tena. Wasema pumbavu sana, hilo toto ni shetani wa mguu mmoja. Wasema umbwa asikapendi haka toto jamani, sikapendi hata kidogo. Wasema kwamba Mnaweza kusema mimi ni mwanamke nina wivu, ila kiukweli uzuri wa huyu mtoto sijauona. Mnampa bichwa tu, sura binafsi kabisa kama yangu hapa, hatuchekani kabisa, hana uzuri wowote huyu mwanamke, ila mnavyomjaza kichwa utafikiri kweli ni mrembo, lakini wapi. Wasema ise mimi ni mrembo. Wasema hivi huyu binti ameenda kusoma au kupiga udangaji takei? Maana kila saa yuko mitandaoni, anasoma saa ngapi jamani? Huenda yupo likizo sasa hivi. Huenda sasa yuko likizo, mwacheni kumzonga mtoto wa watu. Mtoto kapumzika sasa hivi yuko likizo. Kwa hiyo atarudi chuo, labda wenyewe atafungua Jumatatu, huwezi jua, lakini yupo chuo. Wacheni kumwambia kwamba eti yupo takei kwa ajili ya kudanga. Ni sio vizuri jamani. Sio vizuri, unamkosea heshima mtoto wa watu jamani. Wasa kwamba sasa inama nini kama kapigwa na kitu, sasa anainama nini kama kapigwa na kitu kizito. Wasema hello, karibu Super Genge. Super Genge ni genge la mtandaoni linalojihusisha na usambazaji wa bidhaa zote. Wasema mbona kiuno kigumu jamani, hata akatiki vizuri. Wasema huyu mtoto inaonekana anapenda sana kutumia kitu kuliko kitanda. Anapenda kutumia kitu kuliko kitanda. Wasema kwamba mbona kiuno kigumu jamani, hivi huyu binti ameenda kusoma au kupiga picha? Wasema kwamba video call zangu zote ni kilimo, karibuni tuzicheki. Okay. Wasema kwamba mnaweza kusema mimi ni mwanamke, nina wivu, lakini hapana, huyu mwanamke, huyu mtoto ni mbaya. Wasema huyu mdomo sasa ndo unanikeraga sana kwa binti huyu. Wasema mimi ana kioo tu jamani, mimi niko bize kwenye kioo kule nyuma. Wasema kwamba mbona kama kakonda jamani, miuno ya biharusi kakonda kwa sababu yuko shuleni anasoma sana. Fashion model wangu ajitahidi kupendeza sana. Sasa kwamba kwani wangapi wanatazama kioo kule nyuma? Mimi niko bize kuangalia kule nyuma na sio hapo mnakotaka niangalie. Wasema fashion model wangu biharusi mtarajiwa akajitahidi kupungua ili kasale kaweze kumkaa vizuri siku yake ya harusi, siku yake ya kufanywa kuwa mke. Inaongelewa sana biharusi, biharusi, huenda kwa anataka kuolewa japokuwa hatuna uhakika kwa 100%. Wasema hii style yake ya uchezaji mimi sijaelewa kabisa, au nyewe mmeelewa ndugu zangu? Lakini mimi mkumbuke niko busy kwenye kioo, wala sitaki kumwangalia yeye, naangalia kwenye kioo. Watu wanakuwa wanaangalia alivyobinuka kule, wanataka kuona nini sasa jamani? Acheni roho mbaya, acheni tabia za ajabu ajabu. Watanzania mna mambo ya ajabu nyie. Haya bana, Paula anamwambia awi boda boda boda, awi boda boda, vitu kama vile hizo. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment yako sasa tena, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe ili kwenda pamoja. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.